Hii ni namna rahisi ya kushinda tatu mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Bwana.
Oya kaa sawa, tuendelee wewe. Leo ni Oktoba 24 kama ambavyo nilikusanua back in time. Mimi ni Danzo, mshikaji ambaye anahakikisha hazikupiti and that's why wananiita Mr. Updater. Leo ni siku ambayo Harmonize ame release ngoma yake ya kwanza kabisa tangu alipoondoka WCB Wasafi, ngoma ambayo inafahamika kama Uno. Ngoma imekuwa produced na Hunter Nation pamoja na Bonga kutokea kwenye studio za Better Sound, studio ambayo inamilikiwa na Harmonize mwenyewe. Lakini pia Harmonize amekuwa akifanya media tour. I guess nimekusanua kuhusiana na hilo kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. Tayari nimekuwekea uchambuzi wa ngoma hiyo hapo ya Uno kwa ukubwa zaidi. Kama bado haujakutana nayo, pita now time kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago kuipata na kuenjoy zaidi. Asante. Naichukua peni na karatasi na kuletea pointi 10 ambazo Harmonize amezifungukia alipokuwa akifanya zake interview kwenye redio ya EFM, ambako alikuwa anapatikana kwenye kipindi cha Uhondo. Interview hiyo hapo ya EFM ambapo kuna Dina Marius na washikaji wengine tofauti tofauti walikuwa wanampiga maswali Harmonize, na hizi ni baadhi ya points ambazo Harmonize aliamua kuzifungukia na kuzitolea majibu. Kwanza ni siri ya mafanikio. Nini siri ya mafanikio? Lilikuwa ni moja kati ya swali ambalo aliulizwa tangu alipoonekana kwenye BSS na akaachana na BSS baada ya kutemwa, then watu wakawa wanasema kwamba pengine hatatoboa, lakini miaka kadhaa iliyopita Harmonize akaachia ngoma yake ya kwanza Aiyola, and this time ni Harmonize mkubwa sana. Nini sifa au nini siri ya mafanikio yake? Harmonize alifunguka kwamba juhudi, kumweka Mungu na kumheshimu kila mtu, sio kwamba yeye ana bahati sana ndio maana yuko hapo, but anachokiamini yeye ni kwamba juhudi pamoja na kumweka Mungu mbele na kumheshimu kila mtu ndio kitu ambacho kimemfanya yeye awe hapo. Zaidi alifungukia pia asilimia nyingi ya watu ambao yuko nao kwenye timu yake, yani Konde Gang, washikaji ambao wanapiga nao kazi, washikaji kama mabodyguard, masekretari, umeona bwana, mameneja na wengine tofauti tofauti ambao wanaiunda Konde Gang, ni washikaji ambao wameanza kuwa na ushikaji nao tangu kitambo sana. Anadai kwamba yeye anaogopa sana kutengeneza urafiki na watu wapya, ingawa mtu mpya anaweza kawa rafiki bora kuliko yule rafiki wa mwanzo, lakini yeye marafiki zake wengi ni washikaji ambao wanafanya nao kazi now time. Kwa mfano, mabodyguard ni washikaji ambao ametoka nao since hood, yani Mtwara, wengi wao ametoka nao since hood, na akiuliza, "Oa mshikaji wangu, wewe una elimu gani bwana, tupeane michongo?" Washikaji wanadai kwamba hawana elimu, so anachokifanya anawachukua na kuamua tu kwamba, "Oa mwanangu, sikiliza, kula suti, vaa miwani, twenzetu tembea, nilinde ili tupate 200 300, alafu kisha tugawane." Point na big shout out kwako kwa kufanya hivyo. Alifungukia pia sababu ya wao kuvaa suti. I guess pia nilikusanua kuhusiana na video hii kuwa na matashiti makubwa sana. Kama hujakutana na story hiyo pia pita, kwa sababu Ramakana amefungukia kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago. Harmonize alifungukia kuhusiana na kugula masuti. Unajua alivyoenda EFM alikuwa amepiga suti alafu za rangi tofauti tofauti. Alifunguka kwamba walikuwa wakifanya video shooting jana, usiku wa jana. Kwa hiyo waliona okay, ni bora watokee kwenye video shooting wadondoke hapo EFM, na ndio sababu alichelewa pia kwenye interview. Watu watajiuliza ni video gani wanashoot, ni video hii ya Uno au kuna video nyingine? Ni swali ambalo Harmonize aliwadai watu kwamba oya watulie tu, then watapata majibu yake hapo baadaye. Hiyo ni point ya tatu mimi nimeisogeza na imark na tiki kubwa kuonyesha kwamba nimeshaisogeza mezani na kusogezea moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikiulizwa kwa Harmonize kuhusiana na kile kipande cha BSS ambacho Harmonize alionekana kwenda kuperform BSS, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri baada ya judges kudai kwamba ameimba vibaya. Kiliplayiwa hapo, kisha Harmonize akaulizwa kila anapokiona kile kipande huwa anajisikiaje? Yeye alifunguka kwamba kile kipande kinamfanya aamini kwamba Mungu yupo na kudai kwamba amekuwa akiheshimu sana wakati na muda na kila mtu, na kimemfanya kuamini na kumheshimu kila mtu, na ndio sababu amekuwa akifanikiwa. Amekuwa akikiona hicho kipande na kuamini kwamba kila mmoja ana nafasi yake na muda wake wa kutoboa, ndio sababu yeye ametoboa leo. Wewe unaamini kwamba una muda wako wa kutoboa? Unaamini kwamba mafanikio yako pia yana time ya kutobolea? Hiyo ni ilikuwa point ya 4 na itik. Alafu tunaenda zetu point ya 5 ambayo Harmonize pia alifungukia kwa ukubwa zaidi. Back in days, Harmonize aliwahi kudai kuwa yeye alikuwa na ndoto ya kuwa mcheza mpira. Hata kwenye wimbo wake wa Never Give Up kuna kipengele anasema ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa muziki zikahamia. So aliulizwa pia what happened, nini kilitokea mpaka akadondosha ndoto zake kwenye muziki baada ya kutoka kwenye mpira. Harmonize Alifunguka kwamba alikuwa akicheza mpira sana, na hii ilikuwa ni kwa sababu elimu yake haikuwa nzuri kihivyo, hivyo alikuwa na sababu kede kede za kutafuta option nyingine ya kujitafuta, na alijikuta anadondokea kwenye mpira. Lakini siku moja alikuja Dar es Salaam kwa dada yake, ambaye dada yake huyu alikuwa akiishi na mpenzi wake, yani akiishi na shemeji yake Harmonize. Katika harakati za kuendelea kucheza mpira, dada yake siku moja alimuuliza, oya, hivi utaacha kucheza mpira lini? Kwa sababu najiuliza kwa maisha ambayo sisi tunaishi hapa na maisha ambayo familia yetu yanayo, ikitokea umevunjika, mimi nitakosa pesa ya kukutibu. So Harmonize akagundua kwamba kuna uwezekano akiumwa hata ikahitajika hata milioni, familia itashindwa kuafford, na hivyo anaweza akatokea akapata madhara makubwa zaidi. So point msingi ni kwamba Harmonize akafunguka kwamba anakumbuka wakati akiwa anacheza mpira alikuwa pia anaimba, na washikaji wakawa wanamwambia, oya mwanangu, kwenye kuimba wewe unajua. So akaamua kushika kamba na kuikazia hapo, na ndipo ambapo alikutana na washikaji tofauti tofauti. Ingawa historia yake haikuwa nzuri kwa ukubwa, alikutana na changamoto tofauti tofauti, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amefanikiwa kuzipita zote. Sawa, hiyo ni pointi ya tano mzee. Tunaitik then tudondoke kwenye pointi ya sita. Rais John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahi kufunguka kwamba anampongeza sana Harmonize na kudai kwamba anatamani sana kumuona Harmonize anaenda Tandahimba ambako ndo kijiji ambako ametokea na kugombea ubunge. Je, kauli hiyo hapo huwa inampa nguvu kiasi gani na aliipokeaje? Harmonize akaulizwa, na hivi ndivyo ambavyo alijibu. Alidai kwamba haikuwa kauli ndogo, anamshukuru sana rais kwa sababu ilimfanya aonekane sio msanii peke yake, ilimfanya akaonekana pia ana uwezo wa kuchukua jimbo na kuliongoza, lakini pia aliipokea vizuri sana. Zaidi ya yote hawezi kuikataa kwa sababu wish ya rais ni amri. Kwa hiyo wapo kwenye harakati za kuifanyia kazi. Tutegemee kumuona Harmonize akiwa mbunge, lakini so far pia amesema imemnyong'onyeza sana kwa sababu imemfanya kupunguza ujana na kujiona kwamba pengine sasa hivi kuna macho makubwa sana ya watu wanamtazama. Harmonize pia ametoa story kwamba alienda kuna moja nchi alienda, na katika ubalozi wa nchi hiyo walikuwa wakimuita mbunge, kitu ambacho kinamfanya ajione kuwa ni mkubwa na kuna uwezekano akawa anashindwa kufanya baadhi ya vitu kwa sababu tayari jamii imemuona kama ni mtu safi. Point ya msingi ya sita tunaitik na ya saba tunadondoka kama hivi. Kuondoka WCB kulikuwa kuna maandalizi au ilikuwa ni swala la haraka tu pap pap? Ambapo Harmonize alijibu kwamba hiyo timu ambayo tunaiona sasa hivi ya Konde Gang ni timu ambayo alikuwa nayo tangu kitambo, tangu yuko WCB Wasafi, mameneja, ma assistants wake, ma producer pia ni washikaji ambao alikuwa anafanya nao kazi. Kwa hiyo swala la kuondoka WCB Wasafi ilikuwa lina maandalizi, lakini pia lilikuwa la haraka. Akaendelea kufunguka kwamba wakaendelea kumuuliza kwamba ngoma ya Inama, ngoma ambayo ni ya Eddy Kenzo featuring Harmonize, ni ngoma ambayo ziko mbili. Kuna moja ya Eddy Kenzo featuring Harmonize ambayo ndio watu wengi tunaifahamu, lakini ipo ile ya Chameleone featuring Harmonize. So Harmonize alifunguka kwamba alikuwa kwenye nchi moja airport, na alipokuwa airport alishikwa bega na kugeuka akakutana na Chameleone. Chameleone akamwambia, bwana, nimekuwa nikipata comments nyingi sana, watu wanatamani tufanye na wewe ngoma, ambapo alisema ni fresh kwa sababu pia ni ndoto ya mama yake Harmonize kumuona Harmonize anafanya ngoma na Chameleone, kwa sababu Chameleone ni moja kati ya wasanii wazuri ambao wanapendwa na mama yake Harmonize. So basi walivyorudi, kwanza walibadilishana contacts, so walivyorudi Chameleone alimtumia ngoma nyingi tofauti tofauti, lakini Harmonize hakupendezwa hata na moja. Sio kwa sababu ni mbaya, lakini alikuwa anatamani kupata test nyingine. Ngoma ya Inabana ilikuwa ni ngoma ambayo inamilikiwa na DJ7, DJ wa Harmonize, kwa sababu alikuwa kwenye process za kukamilisha album. Harmonize akamwambia, oya DJ7, unaonaje kama tumpe hii ngoma Chameleone, kwa sababu ukitazama sasa hivi hatuna collab kubwa na wa Uganda ambayo imefanya poa sana. Aside that ni kwamba ni ndoto yangu kuona tunatengeneza ngoma na tunapush kwenda Uganda, ambapo DJ7 aliona fresh, akatumiwa ngoma Chameleone akairecord kwa kuda, na baada ya kusema ngoma kali akairecord, lakini process ikaja ni kwamba Harmonize akamwambia sisi hapa tuna process, kwa sababu at that time alikuwa chini ya WCB Wasafi, so inabidi uongee na uongozi wakupe signatures na vitu tofauti tofauti, ili hata unapoenda kuipublish kwenye mitandao tofauti tofauti, kwa mfano Spotify, waone kwamba hata mimi nimeverify kwamba hii ngoma pia nimehusika kukuruhusu uendelee nayo. Lakini ilionekana kuwa tofauti kidogo kwa Chameleone, kwa sababu yeye alionekana kama hakupendezwa na ile Kitu. Harmonize aliendelea kufunguka kwamba hata ambapo alienda kwenye show ya South Sudan alikuwa pia anatakiwa kuperform na Chameleone, lakini yeye aliwahi kufika hotelini, lakini Chameleone alipofika hakutaka kabisa kumuonyeshea hata ushirikiano, ni kama vile alimpa tinted. Huenda kauli ya kumwambia kwamba inabidi aongee na management hakuipenda. So hata walivyoenda kwenye show aliperform Harmonize, then Chameleone akapanda, lakini Chameleone alionekana kuto kumpendezwa na Harmonize. So Harmonize akaonekana kama labda bro hakupenda kauli yangu na vitu kama hivyo. Wakati Eddy Kenzo anakuja kumwambia kwamba inabidi tufanye ngoma, akamtunuku, lakini alimwambia kwamba Eddy Kenzo, mimi niko na ngoma hii na nilishampa Chameleone, lakini naona no processing ambazo zinaendelea, ambapo Eddy Kenzo akasema okay, kuna uwezekano jamaa hajaipenda track na ndio maana ameamua kumute, pengine anaachia ngoma nyingine, si tuiachie. So wakaachia ngoma ya Inabana ambayo pia ilikuwa ni ya Eddy Kenzo, alimtunuku Eddy Kenzo featuring Harmonize. Lakini baada ya kuona zile picha Chameleone akaamua pia kuiachia ngoma. So lakini yeye anachoshukuru ni kwamba kuna mashabiki wanaipenda ngoma ya yeye na Chameleone na kuna wengine wanaipenda yeye na Eddy Kenzo. So all good, all no bad. Tunaikata hiyo point ya 8, tuiweke point ya 9. Harmonize alifunguka kuhusiana na Konde Boy Mgahawa, vitu vingi ambavyo watu wengi walikuwa hawavifahamu, labda kwa sababu Harmonize hakuwahi kuipigia interview ndefu, lakini Harmonize anafunguka kwamba Konde Boy Mgahawa ameamua kufanya hivyo kwa sababu tangu alivyokuwa anahaso yeye alitokea mtaani kabisa, na wakati anahaso pia alikuwa anatamani kuona anagusa baadhi ya watu ambao hawajawahi kuguswa, pengine kwa namna moja ama nyingine wana maisha magumu. So aliamua kuja na mgahawa ambao atakuwa anagawa chakula bure kabisa kwa washikaji tofauti tofauti. Alianza pale Ilala, alafu then kutakuwa kuna sehemu tofauti tofauti, na haitakuwa Dar es Salaam peke yake, atakuwa anaenda pia mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kugawa chakula, na chakula chake kitakuwa bure. Mmoja kati ya washikaji ambao watakuwa wana save ama wanatoa chakula, kwa sababu process za Harmonize mgahawa ni kwamba Konde Boy mgahawa itakuwa ananunua chakula kwa Shilole. Kwa hiyo Shilole amekula hiyo deal, alafu then wenyewe watakuwa wanagawa bure. And kwa mara ya kwanza pia Harmonize alifunguka kuhusiana na ndoa yake, ambapo jibu lilikuwa short and very clear kwamba mimi nadhani ni right time kwa sababu nimekuwa na Sara kwa miaka 3. Though pia lugha ya Sara imekuwa imerahisisha watu kuto kumuingilia na kumpa umbea, ingawa pia Harmonize amedai kwamba wapo washikaji wa Tanzania ambao hawatakagi kushindwa, so wanaendeleaga kutaka kumpa umbea, you know your boyfriend is bitch na nini na nini, unajua zile. Anyways, lakini hizo ndo point 10 kali na nzito ambazo kwa mara ya kwanza Harmonize amezifungukia baada ya kufanya interview kwa mara ya kwanza baada ya kutoka WCB Wasafi. So mimi nitaendelea kukuhakikishia unakuwa updated na kila interview ambayo Harmonize anafanya na kila anapostep kwenye media house yoyote ile, mimi nitakuwa nahakikisha nazisogeza kwako. Mimi naitwa Danzo, endelea kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter SamMisago TV. Kuwa karibu na sisi zaidi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kubonyeza alama ya kengele ambayo inafuata baada ya kusubscribe YouTube channel yetu. See you next time. Sisi tuna log out, tuta log in baadaye.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.